Gisai ni afisa mahusiano kampuni ya Star Media Tanzania ama kama wengi wanavyofahamu Star Times. Tulichofanya leo hapa ni kukabidhi vifaa vya michezo kwa katika tournament ama shindano ambalo limeandaliwa na polisi kwa ajili ya kuhamasisha usalama barabarani. Lengo kubwa likiwa ni katika kurudisha kidogo ambacho tunapata kidogo tushare na jamii ya watu ambao ni wateja wetu, lakini vivyo kusaidia jamii iweze kujua umuhimu wa usalama barabarani. Shindano kama hili lina uzuri na umuhimu wake ni kwamba inawapatia watu nafasi kujenga afya zao, lakini vile vile kudumisha umoja, lakini kama tulivyosema mwanzoni kwamba inawapatia wao fursa ya kujua nini maana na uzuri ama faida za usalama wa barabarani. Star Times sisi kama kampuni mara zote tumekuwa na nia ama mara zote sisi ni kampuni ambayo inajihusisha zaidi na maisha ya wananchi na tunagusa maisha ya mwananchi mmoja mmoja kila siku, kwa sababu kwanza ukilinganisha bei za vifaa vyetu, lakini namna ambavyo sisi kwa pamoja tunafanya kazi na ambavyo tumezungukwa na jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo moja kwa moja tu nipende kusema kwamba shindano kama hili ni sehemu ambazo sisi tunapenda kuventure, kwa sababu sio tu kila siku tunafanya biashara, siku nyingine tunakaa na watu wetu ambao ni wateja wetu, lakini vile vile jamii ya Kitanzania ambayo sisi tunataka kuitransform ama kuiboresha moja kwa moja. Mfano kama tunavyowapatia sasa hivi vifaa vya michezo, kuna vipaji vitaonekana, hawa watu wamefanya mazoezi, lakini zaidi wamefahamiana na zaidi kabisa wanajua nini maana na faida ya usalama barabarani. Kwa hiyo sisi kama Star Times lengo letu siku zote ni kujumuisha pamoja na jamii ya Kitanzania. Na leo hapa tulipo tukiwa na jeshi la polisi, tunashirikiana na jeshi la polisi na vile vile tunashirikiana na serikali moja kwa moja katika kutransform ama kuboresha jamii yetu ambayo inatuzunguka. Nadhani jeshi la polisi pia wamefurahia kwa msaada ambao tumeutoa ama kwa udhamini ambao tumeutoa. Tumeleta vifaa mbalimbali vya michezo ikiwemo mipira, bendera zile za kwenye kona wakati wa kupiga kona, bendera ambazo zinaonyesha mwisho wa uwanja, nyavu za golini, lakini vile vile ni bendera za marefari ambazo wanatumia, pamoja na vifaa vingine kama hizi bibs, pamoja na mipira ambayo iko branded kama huu ambao niliutoa mwanzoni, na mipira mingine ambayo inatumika katika mechi. Ni baadhi ya vifaa ambavyo tumewapatia jeshi la polisi katika shindano hili la mpira ambalo wao wameweza kuliandaa na kama linavyoendelea kuchezwa. Mechi zinachezwa katika uwanja wa shule ya msingi Mapambano kila siku ya Jumamosi, bila shaka kama sijakosea.
Tunabadilika ni leo
Kwa leo ni viwanja vya Mapambano, lakini ratiba itaendelea kutajwa. Kwa hiyo hapatakuwa na shida yoyote. Star Times tuko hapa, kama kuna wateja wetu pia ambao wana maswali wangependa pengine kujua bidhaa zetu na vitu kama hivyo, sisi tupo muda wote kama ambavyo mnaona, tunaweza kuuliza na tutaendelea kutoa zawadi nyingine nyingine nyingi kadri ambavyo shindano linaendelea. Nadhani nikaribishe kama kuna watu wana maswali basi wanaweza.
Shabani Mpalule, mratibu wa mashindano haya ya usalama barabarani Kamanda Cup. Kwa ujumla tunashukuru sana wadhamini wetu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kutusaidia hii vifaa vya michezo kama ambavyo vimeweza kupokelewa na kamanda wa polisi hapa. Lakini pia niseme tu kwamba michezo hii leo tuko katika viwanja vya Mapambano, lakini pia ratiba zinabadilika. Tumeshacheza Kawe, tumemaliza timu 16, tumecheza Kigamboni timu 16 zimekwisha, tumepata timu 8. Tumecheza jimbo la Mbagala timu zimemalizika. Leo tuko hapa jimbo la Kinondoni. Tukitoka hapa tutakuwa katika jimbo la Ubungo. Kumbuka kwamba timu 128 zinashiriki katika haya mashindano na zawadi nono itatolewa katika fainali ya mashindano haya. Mashindano haya ni mtoano. Timu inayofungwa inaondolewa katika haya mashindano. Timu itakayoshinda inafuzu kuingia hatua ya 64 bora. Kwa hiyo ni wasii tu wale wote wanaoshiriki katika haya mashindano wasibweteke, wajizatiti katika maandalizi. Michezo ni migumu, wala sio michezo ya lele mama kama ambavyo wanavyofikiria, na kama mnavyofahamu kwamba mashindano haya lengo kubwa ni kutoa elimu ya usalama barabarani, hususan yanalenga sana waendesha pikipiki. Lakini pamoja na hayo kuna timu zingine ambazo wamekuwa ni waalikwa, kuna timu za vyombo vya habari na pia kuna timu za makampuni ambazo zinashiriki kwenye haya mashindano. Timu zote zinashindana, wala hakuna timu ambayo imekuja kwa ajili ya kumsindikiza mwenzake. Kikubwa tu ninawasisitiza sana kwamba wafanye maandalizi mazuri kwa ajili ya kushindana na wala si kuja kutalii. Mimi yangu ni hayo tu, nawakaribisha sana mashabiki wote katika viwanja hivi vya Mapambano katika siku ya leo.